Ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko vizuri kabisa. Mimi pia hali yangu iko vizuri kabisa. Hii ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Nikukaribisha katika habari zetu za siku ya leo ambazo uleta kwenu nami David King, International Journalist. Karibu sana. Kama gesi tunavyojua, Biblia inasema usimwache elimu aende zake, mshike sana, kwa maana huo ndio uzima. Hivi karibuni ndani ya mtaa wa Majengo uliopo ndani ya kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza, tayari kuna ujenzi umeshakamilika wa shule ya msingi kwa ajili ya watoto waweze kupata elimu ifikapo tarehe 9 mwezi huu wa kwanza. Lakini shule hiyo ilikuwa na mapungufu kede wa kede, ikiwemo matundu ya vyoo. Hatimaye tayari vyoo vimekamilika na kulisalia machache tu ambayo ilipaswa kuwepo kwa ajili ya kukamilisha mzunguko mzima wa vyoo hivi. Na tumekutana na mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Ramadhani Musabi, tumeongea naye swala nzima la mchakato halisi unavyoendelea, na yeye pia ameweza kuongea namna hii. Musabi.
Kwanza niwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkionyesha ushirikiano baina ya taasisi yako ya Buhongwa TV lakini na shule yetu hii ya Majengo ambayo imejengwa sana kwa nguvu ya wananchi. Hapa nyuma kidogo tumekuwa na mambo mengi kama mtaa, mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tumekuwa na mambo mengi sana. Kwanza tulihitajika kujenga vyumba 6 vya vyoo ili watoto tunapozungumza kufungua shule tunazungumza tarehe 9 ambayo ni ya wiki kesho. Tarehe 9 ambayo natakiwa watoto waanze masomo hapa. Lakini kipindi tunaambiwa watoto wanatakiwa kuanza masomo, serikali imetuagiza wananchi, kwa kuwa tumeanza mradi huu wa ujenzi wa shule kwa nguvu ya wananchi, ikatuagiza sasa kukamilisha madarasa ikiwa ni pamoja na kumwaga jamvi chini. Na kweli tumemwaga madarasa yote, lakini kutengeneza mbao za kusomea tumetengeneza sasa hivi mbao za madarasa yote zimekamilika. Lakini kukarabati ofisi ya walimu tumeikarabati na imekamilika. Lakini kumwaga jamvi kwenye valanda tumemwaga limekamilika. Lakini kubwa zaidi ilikuwa kumwaga jamvi, kumwaga kutengeneza, kujenga sinki la choo ambalo na lenyewe tumelijenga limekamilika na vyumba 6 vimekamilika. Kilichobakia ni kujenga zile chemba kwa ajili ya mapokeo ya maji taka ili sasa vianze kutumika. Na nataka tu nikuhakikishie kwamba tumejipanga vizuri kama wananchi wa Majengo. Kwa sasa hivi utaiona, kwa mfano leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa wenzetu leo ni siku ya kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Lakini sisi, mimi na wananchi wangu, tumeitenga kama siku ya kukimbiza maendeleo kwa haraka ili tukisaidie kizazi. Tunaamini sikukuu zipo, tutaendelea kunemeka kama Mungu akitupa uhai, tutaendelea kuzisherehekea, lakini hatuwezi kuzisherehekea kama watoto bado wanateseka kupata elimu. Na elimu peke yake ndiyo inaweza kusababisha Majengo wote wakasherehekea hizi sherehe za Krismasi au mwaka mpya kwa utashi na mapana zaidi kama watoto wao wanasoma vyema. Lakini haiwezekani kama watoto wao watakuwa wanalandalanda mtaani hawasomi, alafu siku za sikukuu, na maana hata nyumbani hatutawapata, watakuwa wako vijiweni huko wanavuta bangi, wengine wako huko mapangoni. Kwa hiyo tumejipanga kwamba tuivunje siku ya Krismasi ya mwaka mpya hii tarehe 1 ya leo, tuitengeneze kukamilisha mapungufu madogo madogo yaliyobakia, ili walimu sasa wanapokuja kuanza kufundisha watoto, ili madarasa yawe yako katika kiwango cha kufundishwa.
Umeweka sinki kwa ajili ya watoto kupata mahitaji muhimu upande wa vyoo, lakini vyoo hivyo bado havijakamilika kama jinsi unavyoona juu huku hakuna paa, yani zile bati, na umesema kuna njia ambazo pengine maji taka yanaweza yakatiririka kule, hivyo vingine bado havijakamilika. Na wanafunzi hawa pia ni watoto wadogo, hawana uwezo kukaa kwenye madawati maana ni marefu sana. Pengine mikakati halisi ni ipi kwa shule ya kwanza mnanunua jamvi zile kwa ajili ya watoto kukaa? Vile vile katika eneo la shule bado mazingira hayajakaa vizuri. Pengine mwenyekiti, kwa yote haya, kipi ambacho unaweza ukatuambia namna gani utafanya kwa sheria kwamba vinakamilika ndani ya wakati ya tarehe 9 ile Maana imesalia wiki moja tu wanafunzi waweze kupata elimu nchi nzima. Kwako hili likoje kuashiria kwamba unaendana na wakati, mwenyekiti?
Mimi nataka nikuhakikishie kwamba shule hii unajua tumeijenga kwa shilingi milioni 21 na 56. Wananchi wametoa fedha zao. Tumejenga madarasa matatu, yani vyumba vitatu vya madarasa na chumba kimoja cha ofisi ya walimu. Sasa tunazungumzia mabati ambayo hata bando moja halifiki, tunazungumzia habari za shilingi laki kama 350 hivi kupata mabati ya kuwezeka. Mafundi, mimi nina mahusiano mazuri na wananchi wangu, hasa wale mafundi walioko kwenye mtaa. Tunaamini kwamba wao tukipata vifaa wanafanya. Kama tumeweza kukusanya shilingi milioni 50, milioni 21 na 56 elfu, tumefanya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Naamini hatuwezi kushindwa. Swala la kuwezeka linawezekwa kwa masaa. Hii hatuwezi kusema ni project ambayo tunataka tumtangaze tupate mkandarasi. Ni swala la masaa ambalo hata kesho unaweza ukaja ukuta tumewezeka. Issue iliyoko hapa ni mimi na wananchi wangu tunazungumza nini, tunapanga nini kwa muda uliobakia. Lakini tumezungumzia habari za chemba. Kwa mfano utaona jana tumefunika shimo la choo. Tumejenga juzi, tumejenga kwa siku mbili, lakini jana tumefunika. Na leo umeona tunamalizia mbao za shule. Kwa hiyo inawezekana kesho hii wiki siku 5 zilizobaki ukija utakuta mabadiliko makubwa sana ambayo yanaweza kaya yamejitokeza. Hii yote hakuna pesa tunazopata sehemu yoyote. Tunafanya kwa sababu tumewaaminisha wananchi kwamba tunatakiwa kuwasaidia watoto ambao ni kizazi cha kesho. Na nataka nikuhakikishie siku tulizonazo ni nyingi kuliko kazi iliyopo. Kama endapo wananchi wakiendelea kutuamini na kuendelea kutupa ushirikiano. Lakini sina shaka na wananchi wa Majengo. Ninaamini kabisa kwamba tunachokwenda kukifanya ni kikubwa na kinaenda kuwa mfano. Nataka nikuhakikishie ndani ya miaka 5 peke yake Tanzania nzima unaweza ukachukua ukatafuta popote. Ndio shule peke yake Majengo imejengwa kwa nguvu ya wananchi ndani ya mwaka mmoja imekamilika na sasa inaenda kufundisha. Tanzania nzima ukikagua shule zote, wananchi wa mitaa mbalimbali wamekaa wakisubiria serikali ifanye, lakini Majengo tumesema hapana, lazima tuwe sehemu ya kuisaidia serikali ili serikali tuangalie kwa jicho lingine kuwasaidia wengine ambao wanahitaji pia kusaidiwa. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Majengo tumefanya, tumethubutu na tumeweza. Kuna shule zimejengwa, mimi nikikutajia ni nyingi, lakini mpaka leo zimebaki kama sehemu ya maficho ya wahalifu. Leo sisi shule yetu tunaenda kuingiza watoto, na nataka nikuhakikishie tumeshasajili watoto. Watoto wameshasajiliwa na sasa hivi sare wameshashona wazazi, tunasubiri tu watoto waingie shule. Na sitokuangusheni wa Tanzania na ni wananchi wa Majengo, siwezi kuangusha kwa hili. Nitahakikisha shule hii inakwenda kutumika haraka iwezekanavyo kwa kushirikiana vyema na serikali iliyopo madarakani ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Naam, ndugu mtazamaji wa Bongo TV, natumai ni mengi umejifunza hapo kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa Majengo Bwana Ramadhani Musabi, ambaye tumeongea naye namna moja ya kupata elimu na hasa kumaliziaji wa mambo ambayo yalikuwa yamesalia katika shule hii ya msingi ya Majengo iliyopo ndani ya mtaa Majengo, kata ya Mkolani Nyamagana hapa mkoani Mwanza. Sina la ziada katika hili swala, na nikushukuru sana kwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Hii hapa ni Bongo TV, lakini nyuma kamera alikuwa mtu mzima Bwana Juma John. Wakati mwingine, mara nyingine, bye bye.